Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni watu watatu tumekutana kwa zote ambazo tuwe mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na kapo yake ambayo yeye anaipenda kweli kweli, kapo mpya in town. Juma Lokole anakuambia hii kapo ina miezi 8, lakini mwanzoni baada ya ile video ya kutrend kwamba Paula anaolewa na Mr. Ali, Juma Lokole pia akatuambia kwamba yule jamaa ni Mnigeria, ni tajiri, anaishi si wapi wapi, amewekeza. Lakini sasa hivi amesharudi rasmi kwa Paula pamoja na Marioo na anafurahia kweli kweli. Na hapa ameweza kuposti video ambayo ikionyesha Marioo akiwa na Zeril Paula Kajala akiwa anaenjoy penzi, wako supermarket, maisha ni moto kweli kweli. Mambo ni hatari kweli kweli. I say ni hatari. Na hapa Juma Lokole yeye ameamua kurusha pia kijembe kwa upande wa pili baada ya kuona hiyo video, na akasema kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma wakiona hii video ya Paula pamoja na Marioo, wao pia watatengeneza futu yao nyingine ili na wenyewe waweze kuposti. Wataposti, wataposti na kuposti tena. Kwa hiyo Juma Lokole anamchukia Rayvanny, Juma Lokole anamchukia Fahyma. Ni kifupi ni kwamba hawapendi. Na naona kabisa Rayvanny na Fahyma wanakuwa wanafanya vitu wakiona Marioo pamoja na mpenzi wake Paula wamefanya kitu, na wao pia wanajitokeza wanaposti mambo yao. Ameposti video hiyo kwanza, tuiangalie ambayo ameweza kuposti Juma Lokole, afu tuone pia aliandika nini hapo kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa ameposti hii video. Kama kuangalia, akasema kwamba kuna watu wakiona hivi kesho futui linaendelea. Sasa kesho utasikia Bimkola ana mimba, mimba hewa. Yaani maana yake Fahyma baada ya kuona hii video atatamani naye pia aweze kuposti na kuaminisha ulimwengu kwamba ni mjamzito. Kwa hiyo Juma Lokole anasema kwamba hivi Bikola utasikia kesho ana mimba. Na Juma Lokole siku ya jana anasema kwamba Fahyma hana makalio, yani yuko flat, ni bipolar, yani hana kitu chochote. Bimkola anasema kwamba Fahyma chombo na atazidi kukusumbua sana Juma Lokole. Una wivu sana na unamchukia huyu mwanamke, sijui alikukosea nini. Mjinga mkubwa wewe, unashindana na mwanamke, mwanamke ashindanagi, mwanaume ashindanagi na mwanamke, wewe huna akili Juma Lokole. Anasema Juma, tunajua unaumia kuona Rayvanny karudi kwa Fahyma, that's a point. Anasema kwamba kweli huyu mtoto atachoka mapema sana, sio kwa ubaya, ila yupo spidi sana, yani ana spidi ya 240 plus. Wasema ugua pole Juma Lokole, tupo kwa tatuu hizi heka heka zenyu zimetokea after forever, mmepaniki baada ya kuona Rayvanny ameamua kurudi kwa bebi yake na ngoma ya Forever imetoka, mkapaniki mkaumia. Sisi tuko bize na Rayvanny pamoja na Fahyma. Wasema sasa unaumia Rayvanny akirudi kwa bebi mama wake, hata ingekuwa miaka mingapi lazima wakutane, wameshare damu, wana mtoto. Hata kama angemuoa Paula lazima wangekuja kukutana tu, kwa sababu kuna kitu ambacho kinawakutanisha, ni mtoto wao. Wasema kwamba nijikute tu natembea na mdoli wa nini? Yani kuna vitu unatakiwa tu hata ujue kuwa you still have a long long way to go. Okay, kwamba kuna vitu vingine utakiwa ujue tu kwamba bado una njia ndefu sana ya kwenda. Kama unaweza tembea umebeba hilo limdoli mpaka ujue uje uwe na akili timamu, utakuwa umepita na wangapi. Huyu mtoto bado ana utoto mwingi sana, bado ana mambo ya ajabu sana, bado ana mapenzi ya shule shule sana. Huyu bado hajakuwa, tuongee tu ukweli na tumweke wazi, bado anajitafuta kukua, yani hajafikia level ya kuitwa mwanamke wa mtu huyu. Wasema hii nyimbo inatoka lini jamani? Huyu Marioo hajatutendea haki jamani. Hii kiki inataka kudumu kwa muda mrefu sana. Tunataka achie ngoma bana haraka iwezekanavyo. Wasa kwamba hamna kitu hapa, Paula ndo anateseka kwa Rayvanny na Fahyma yuko busy na Rayvanny wake, wala hataki shobo yoyote. Wasema yani ni uzuri, yani uzuri wa Fahyma hajawahi kujizalilisha mitandaoni kisa mapenzi. Hapo tu ndo panaposababisha aheshimike na aonekane ni mwanamke ambaye anajielewa. Lakini huyu mtoto mdogo bado anapambana na vitu vya ajabu. Wasema mbona Bimkola jamani? Kwa hiyo Fahyma ndio Bimkola. Juma mbinguni kuna moto wako special, tena moto wa mawe. Wasa kwamba kwa vijola vikali karibu kwenye peji yangu. Wasa kwamba you are my source of inspiration when all hopes was lost. Okay.
Wanasema kwamba yatakushinda wewe mwanaume mzima, kazi kuingilia mapenzi ya watu, mjinga wewe Juma Lokole. Sema Marioo kama kapoa hivi, kapoa sana, sijui abustiwe, yani kapoa baridi tofauti na kule upande wa pili, kama kumewatia ndimu mara tatu, mara Marioo kapoa, maana Marioo kapoa kwelikweli. Wafanye na wenyewe drama nyingine waweze kuzungumziwa, maana inaonekana wameishiwa swag, wamepoa kabisa. Wasema mbona unapenda kumfumbia mtoto wa watu, wewe naye si waposti wa kwako. Juma Lokole, acha kielele, acha ujinga. Wasema unajitahidi kuleta bifu kutuaminisha eti Fahyma anaumia, kumbe hata hawana time na ninyi. Aliyepoteza hapo ni mwanamke aliyetumiwa alafu akaachwa, mwanaume akarudi kwa mwanamke wake. Fahyma yeye kwake ni furaha tu, kwa sababu huenda alitamani siku zote mwanaume wake arudi kwake, lakini Fahyma kurudiwa na PAULA kuachwa, kibaya zaidi mwanaume akarudi kwa mwanamke wake yule yule ambaye alimwacha akaja kwako, lazima ujisikie vibaya. Sema Juma, why do you hate her this much? Huoni kuwa unajidhalilisha mwenyewe? Maana maumivu anayopitia PAULA ndugu yako, hata hilo penzi ambalo ni penzi jipya hafurahii kabisa, hafurahii, yupo tu anasukuma siku ziende, lakini sio kwamba anafurahia penzi na huyo mwanaume wake Marioo. Ni uongo, ukweli lazima tuuseme, ni uongo, hafurahii hilo penzi kabisa hata kidogo. Wasema watoe tu hiyo video jamani, tunajua hakuna penzi lolote hapo, ni kiki za kutoa wimbo, na wimbo tunajua utatoka muda si mrefu kabla ya mwezi, ya Idi. Lakini sio kwamba eti ni wapenzi, ni uongo. Huo ndio ukweli naojua mimi, na ukweli haubadiliki. Hapo hakuna penzi wala nini. Wasema kwamba Juma Lokole, hivi ni kweli hawa watu ni wapenzi au wanatuenjoy tu? Juma Lokole, hawa watu ni wapenzi au wanatuenjoy? Wasema kwamba kuna wanawake sehemu zao za siri zinavumilia mengi sana. Anyway, nauza dawa ya PID na UTI. Wanasema kwamba kumbe nyie mnashindana wenzenu wale wazazi, poleni. Kama nyie mnafanya kwa mashindano, lakini wale kumbukeni ni wazazi. Huyu naye tuliyomzoea kwenye kazi, haya mambo wala hayampendezi kabisa. Marioo akae makini sana, atakuja kujikuta mziki unapotea taratibu. Aendelee tu kuweka mapenzi mbele na asahau kufanya kazi, atakuja kujuta baadaye na atalia. Sisi yetu ni macho, sisi ni wapenzi watazamaji, we are here. Acha aendelee kuongea na kujikuta anajua sana mapenzi, yatakuja kumliza na atalia kilio cha mbwa koko. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Jina mwani gani wewe komenti yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe.